Jamani, tusikilizane, utaratibu uko hivi. Sawa eh? Kama mna issue na Ridhiwani, nyie andikeni barua. Mkishaandika barua sasa jamani, tusikilizane.
Mapenzi yenu mnayoonyesha kwa mkuu wenu wa shule. Mimi nakumbuka siku ile mmeomba mpaka kwa mkuu wa wilaya, mpaka kwa mkurugenzi, kikao tulichokifanya pale, mkamuomba kwamba tunaomba jamani, kama mkuu wetu anafanya vizuri msimuhamishe, na hata na mimi nimeomba. Lakini kama ndivyo ilivyo, kama taratibu za kitaalamu imefanyika ya kumhamisha kwa interest, mkijua kwamba shule ya msingi Msasani ni shule mpya ambayo imeanza juzi, ina miaka 2, na mlikuwa mmeshakuwa mnaendana na mkuu wa shule vizuri, kwa sababu tunaamini hata huyo aliyeletwa mtakaa naye vizuri tu. Mimi nataka niwaambie, kwa nini? Sasa ngoja niwaambie, kwani kuna shida gani pale? Naomba basi na kuja hapa kwangu hamkukosea kwa sababu mmekuja kwa kiongozi wenu, lakini si lazima tuelekezane, lazima tushauriane. Nimesema tulieni jamani, tumesema
Jamani, naomba mtulie sasa mpate majibu.
walimu walioko pale wanafika 48, si ndio eh? Lakini wale walimu wote si wanasomesha watoto wetu? Kwani kuna mmoja tunayembagua pale? Kwa hiyo mimi naamini hata huyo aliyeletwa bado ni mkuu wa shule mzuri. Sikilizeni basi, tunaenda.
Sasa mkisema hapana, mnashauriwa
Kwani amekosea nini? Ongea na mkurugenzi kwamba wazazi wa Msasani bado wanamhitaji nini? Mkuu wa shule. Sikiliza, ambaye mimi nachukua kama kupeleka kwenda kumwambia mkurugenzi, wazazi wa Msasani walikuja nyumbani kwangu wakiomba kwamba wao bado walikuwa wana mipango mizuri waliyepanga na nani na Ridhiwani, kwa sababu shule ni nini? Ni mpya na amefanya tu pale kazi miaka 2. Hiyo mimi kama diwani nitaichukua, lakini kwenye taratibu za kumhamisha mtu mimi siwezi kuingilia, si ndio eh? Na hata mkurugenzi na yeye hawezi kuacha kuhamisha kwa sababu taratibu ambaye zipo. Mtendaji huyu amehamishwa, ni mgeni, ana miezi 2 sasa hivi 3, amehamishwa hapa. Huyu naye hata hivyo, tukifanya hivyo tutawakosesha watoto pale walipo kuharibikiwa, kwa sababu ngoja nataka niwaambie, watoto wanataka kujengwa kisaikolojia. Kwa hiyo wazazi, mkifanya hivi watoto ni wadogo, wataona wazazi wanaandamana, watatoka kisaikolojia. Hata walimu walioko pale hawatamwamini, utashangaa watoto wanashuka kielimu, na sio vizuri tukaharibu watoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa naombeni, mkurugenzi ataweza akaona hilo, lakini ushauri nilikuwa nayawapa, tukiendelea hivi tutawaharibu watoto. Kubalini na hilo pia, watoto tutawaharibu. Na baada ya hapo tukishapata jibu sasa, sisi tutampa mkuu wa shule yule aliyepo.
Wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama baba, na uchungu kama tulivyokuwa na uchungu. Tunaomba mbebe jambo letu kama la kwenu. Tunaomba chonde chonde, jamani, tunaomba mtu.
Naomba
Naomba niwaambie hivi, nimelichukua malalamiko yenu, masikitiko yenu, naenda kuyafanyia kazi.
Jamani,
Sawa? Naomba.
Ni kwamba tuna malengo mazuri na ule mwalimu, lakini mbona wametuondolea mapema sana? Wangemwacha basi hata angalau hata aone matokeo ya matunda darasa la 4, angalau basi hata wampeleke darasa la 7 amalizie. Na tulikuwa tunamuomba mkurugenzi tangia ile siku ile alivyokuja, tukamuomba atuachie, na kama kumhamisha basi atusogeze kwenye ile sekondari pale, lakini sio kumpeleka kule mbali. Ushanielewa ndugu yangu? Sisi tunamuomba mkurugenzi popote pale alipo, kama ni afisa elimu, kama ni waziri wa elimu, basi atusikilize kilio si chetu cha wanamsasani. Ile shule bado ni mpya.
Mtu anaweza akajiuliza kuna walimu wengi, kwa nini Ridhiwani peke yake?
Yule mwalimu ana maono, ana kipaji chake na maono yake. Kwa kweli kama kuna mzazi ambaye hajaona kipaji cha ule mwalimu basi ni shauri lake, lakini yule mwalimu ana maono makubwa, ni mwalimu ambaye anaona mbali na ametufundisha sisi wazazi wa Msasani kuwa jasiri na kujituma kwa bidii. Ile shule tumepambana nayo kuanzia msingi mpaka sasa hivi, japokuwa sisi fedha hatujazitoa, tumepewa na serikali, lakini kuna vitu vingine ambavyo tumeshirikishwa pale na tumepambana navyo.
Na watoto, hata watoto wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, mwalimu yule alikuwa akiwaangalia na hata sabuni alikuwa akiwapa mwenyewe na kuwapa mahitaji mengi.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, bado tulikuwa tunamhitaji mwalimu. Amekaa pale shuleni miaka 2, lakini mazingira yeye mwenyewe ukifika pale unayaona.
Kwanza naumia hapa ndipo ninapoongea. Naomba nitatoa machozi, naomba uniache.
Kwa majina naitwa Dominic Songei Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muriet. Leo asubuhi kuna maandamano ya wananchi au wazazi wa shule ya msingi Msasani kufika hapa nyumbani kwa diwani. Kwanza walianza pale shuleni Msasani, wamekaa hapo Msasani karibu masaa matatu. Ikawa mwalimu amefunga geti shuleni pale, hawajasikiliza wale wazazi. Wazazi baadaye wakaendelea kujia pale shuleni, wakaamua kutoka pale wakafika mpaka nyumbani kwa diwani hapa, wakiwa wanamtaka diwani ili diwani apate kuongea nao ili wapate kutawanyika. Lakini walimkuta diwani hayupo. Diwani alikuwa ametoka kidogo, ameenda kwenye barabara na Desoita ambayo inaitwa Moram. Nikampigia simu akafika, akaja kuzungumza na hawa wananchi. Wananchi wanalalamika mwalimu wao mkuu wa shule ya Msasani ambaye anaitwa Ridhiwani amehamishwa akapelekwa shule ya Arusha Seki. Amehamishwa kwa taratibu ya serikali, lakini hawa wananchi wanamdai, wanamtamani sana angebaki hapa shuleni kwa sababu ni mtu mmoja mzuri sana, anashirikiana na wazazi vizuri, anafundisha watoto vizuri. Kwa hiyo ndio maana walivyoandamana hawajaja kwa shari wala hawajaja kwa fujo, wamekuja kwa kutaka kujua mwalimu yule kwa nini amehamishwa na ni mtendaji mzuri sana. Lakini baadaye diwani amewapa taarifa nzuri, akawatawanyisha, wakatawanyika, wakaondoka. Ila yule mwalimu kiujumla, ingependeza mkurugenzi aturudishie yule mwalimu kwa sababu shule ile bado ni changa. Hatujui huyu mwalimu mwingine aliyeletwa kama ataenda na kasi ya Ridhiwani, kwa sababu Ridhiwani kweli ni mchapa kazi. Ukienda hapo shuleni kiujumla, shule ile imependeza kwa muda mfupi, ni nzuri, mazingira ni safi, yani ameotesha miti, ameandika pia na mabango mazuri ambayo wanafunzi wanaielewa kwamba hii ni shule nzuri. Na shule hiyo juzi ilivyoletwa pesa shilingi milioni 23, milioni 40, kweli alisimamia vizuri yale madarasa mengine akaimalizia vizuri bila hata kubakisha shilingi. Na madarasa yale tayari yameshakamilika na tayari wanafunzi sasa wako hapo darasani. Kwa hiyo niseme kwamba huyo mwalimu tunamhitaji sana sisi kama wazazi wa hapa, au serikali iangalie basi mwalimu aliyeletwa hapo kama ataenda na kasi ya Ridhiwani itapendeza sana, kwa sababu sisi kama wazazi tunamkubali mno Ridhiwani.
Nilikuta wananchi wazazi wamejaa wengi mno, wametaharuki, wengine wana jazba. Baada ya kufika hapa nikamwambia, jamani wazazi, kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, hebu kwanza tulieni, msilete fujo, tulieni, swala lenu litashughulikiwa kisheria. Lakini wazazi wengine hawakutaka kuelewa kabisa, mpaka wengine wakawa wanakanyaga geti hilo. Nikaona sasa hapo uvunjifu wa amani unakuja.
Ilibidi niwatoe kidogo eneo la shule, niwatoe pembeni, nizungumze nao kwa busara kweli kweli, kwa sababu baada ya kuona wamepaniki, ikabidi niwaite pembeni ya eneo la shule nizungumze nao kwamba jamani, swala hili ni la kiserikali, serikali imemhamisha, sisi hatuna uwezo huo wa kusema kwamba abaki au afanye nini. Cha msingi kama mnataka abaki, sisi tutazungumza na mkurugenzi, tumuombe kama inawezekana, lakini swala la utumishi wa umma tunaiachia kazi hiyo ni serikali, ndio unaweza kumhamisha mtumishi mmoja atoke hapa aende sehemu nyingine. Sisi kama wanasiasa haturuhusiwi kuingilia huko. Lakini sasa wazazi hawakutuelewa kabisa, wakawa wanapauka, wanasema tunaenda kwa mheshimiwa diwani, tunaenda kwa mkurugenzi, kila sehemu. Kwa hiyo wazazi walikuwa ni wengi na taharuki ilikuwa ni kubwa ndugu waandishi.
Labda maandamano yao yalikuwa ya namna gani? Yalikuwa ya amani tu kwa ajili ya kufikisha ujumbe ama yalikuwa ya namna gani?
Uzio ni wazazi wenyewe. Tena tunawashukuru wazazi kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha, na najua wana uchungu, hata sisi tuna uchungu kwa kweli, kwa sababu ya mazoea na tabu. Uzio, geti, wote ni wazazi wamehusika. Geti limejengwa na Mheshimiwa Mrisho Gambo ambaye ni mheshimiwa mbunge na ni mwakilishi wa wananchi. Isipokuwa uzio wamejenga wazazi wenyewe kwa mikono yao, na hata shimo la choo ni wazazi wenyewe.
Kwa hiyo Ridhiwani atakikumbuka kwa yake.
Ridhiwani atakumbuka kwa mengi aliyofanya hapa Msasani, kwa sababu alikuwa anawashirikisha wazazi katika maendeleo ya shule yao, na wazazi walijiona ni sehemu ya shule. Kwa hiyo hicho ninachokiona kwa wazazi ni ile taharuki na mazoea pia na tabu. Mazoea kwa sababu Ridhiwani alishazoea kushirikisha kila jambo, kila hatua anakwenda na wazazi wake.
Yaani kwanza mkurugenzi afanya kosa kubwa sana kumtoa Ridhiwani hapa shuleni na kumpeleka kwa shule nyingine. Na wazazi bado tunamhitaji huyu bwana kwa sababu kafanya maendeleo makubwa sana hapa shuleni. Kwa sababu shule ilikuwa haina chochote. Wazazi pamoja na mwalimu mkuu tumeshirikiana mpaka shule mahali ilipofikia. Hasa kwa sababu gani mkurugenzi anaamua uamuzi kumtoa mwalimu mkuu hapa wakati sisi bado tunamhitaji? Ndio maana sisi wazazi tumeamua kuandamana hapa shuleni, tunataka muafaka mwalimu mkuu arudishwe. Hatutaki mjadala wowote. Na wazazi hawajakubali. Wazazi sisi kama wazazi hatujakubali kabisa huyu bwana aondoke. Kwa hiyo hata maendeleo yatakuwa machache sana kwenye hii shule.
Ridhiwani kwanza ni mwalimu mzuri anayefanya Msasani na kuwa na maendeleo. Hii Msasani ina maendeleo kwa sababu ya Ridhiwani. Kwa sababu Ridhiwani alikuja hapo kwanza, hebu kwanza kama mwandishi wa habari. Kama angalia shule yetu ya msingi ya Msasani ina magorofa. Kwa kwa hapa hivi, kwa hapa hivi Msasani au kwa hapa hivi Tanzania, sijawahi kuona mimi shule ya msingi ambayo ina gorofa, sijawahi kuona shule ambayo tayari ina nanili kamera madarasani au huku nje ambaye kila mzazi, kila kinachofanyika hapo uani hapa shuleni kinaonekana. Kwamba mwalimu akiingia darasani, mwalimu mkuu anaona kinachoendelea darasani. Ni kama umekuja kusoma gazeti, kama mliangalia mpira wa Yanga jana haukupata matokeo, unataka uangalie ukiwa darasani, mwalimu mkuu anaona. Kwa hiyo hicho kilikuwa kinafanya walimu wengi wakiingia darasani wanajua kinachowaleta darasani ni kitu gani. Na mtoto anarudi nyumbani akiwa amesaishiwa. Lakini toka Ridhiwani ameondoka hapa shuleni, mtoto Jumatano hajasaishiwa, Alhamisi hajasaishiwa, Ijumaa hajasaishiwa. Ukiulizwa naambiwa kuna mambo ambayo tunayafuatilia watasaishiwa. Lakini toka Ridhiwani akiwepo hamna mtoto hata siku moja amekuja nyumbani hajasaishiwa. Hata siku moja. Tena nakwambia akija akiwa hajasaishiwa, rudi kama umekimbizwa na polisi huko nyumbani kwako. Kwa sababu huko tu kwanza mimi mtoto wangu kwanza nimemhamisha kutoka shule moja kuja hapa kutokana na maendeleo ya Msasani. Lakini kwa sababu tayari kashahamishwa na mtoto kuanzia amehamishwa tunaona maendeleo ya watoto sio mazuri. Mtoto anarudi nyumbani hajala. Toka Ridhiwani ameondoka hajala shule. Kwa nini mjala leo hatujapikiwa? Kwa nini hajasaishwa? Mwalimu kasema tutasaishwa siku nyingine. Lakini hiyo Ridhiwani akiwepo haijaitokea. Tunamtaka Ridhiwani arudishwe. Asiporudishwa tunahamisha watoto wetu.
Saidia sana watoto wetu masomo. Kila mwezi kulikuwa kuna mtihani, lakini tangia juzi watoto wanasema hawaandiki wala kusaishwa. Ukimuuliza mtoto ni kwa sababu gani, wanasema mtoto tunateseka kwa sababu mwalimu wetu ameondoka Ridhiwani. Mama katusaidieni watoto, mwalimu wetu arudi. Kutokana na nini mwalimu huyu wa sasa hawajali watoto? Tangia asubuhi watoto wanazagaa hapa mtaani, watoto wengi madarasani ni wanazagaa tu. Sio wenyewe tumekuja asubuhi hapa tuliandikiwa ripoti ya kuja kuchukua nini? Yaani nani tuliandikiwa barua ya kuja kuchukua ripoti leo. Za nini? Za mitihani. Lakini nashangaa wamekuja wametufungia hapa, wametufukuza. Huyu mwalimu mkuu anasemaje? Sisi nani nyinyi sisi ni waume zenu. Nendeni kwa waume zenu nyumbani. Ndio hivyo alivyotoa majibu yake. Akatufukuza kuanzia asubuhi tumekaa hapa. Na maana hii shule ya Mwachie Ridhiwani ndo alikuwa anaweza kutusaidia watoto wetu. Watoto walikuwa wanabakwa, walikuwa wanaletiwa. Lakini sasa hivi hii nani ukatili ulishaisha kwa ajili ya Ridhiwani, alikuwa anatusaidia watoto wetu wanakuwa salama. Ndio hata mtoto akiwa na Watoto mayatima alikuwa anawasaidia kuwapa chakula na nguo za shule, huyo hataweza kusaidia mayatima.
Kwa nini msimpe muda mwalimu aliyepo ingalau?
Huyu mwalimu kashatuonyesha tayari ukatili, nidhamu yake ni mbaya, anaongea mabovu kwa wazazi.
Nidhamu chafu.
Kashatuambia sisi ondokeni kwenye shule yangu, na hii shule sio ya kwake, yeye kavamia, aondoke, hatumtaki, tunamtaka Ridhiwani. Ndio
Sasa serikali imeamua, mtafanyaje sasa?
sisi tunaomba, sisi kama wazazi tunamtaka mwalimu wetu kwa sababu anasaidia wanyonge, watoto wote anasaidia. Mtoto akilala njaa najua, mtoto akifanya kitu chochote, akifanyia kitu chochote mwalimu anasaidia. Ikiwa mvua, mwalimu anatusaidia kwenye mvua, jua anatusaidia. Kwa hiyo tunaomba mwalimu wetu arudi, tunaombeni.